Jambo jambo, wana na binti za Mungu, na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini nyote ni wazima wa afya, nasi pia ni wazima wa afya. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema na kibali cha siku ya leo. Leo nataka tuzungumzie jambo fulani la husu vijana. Tuzungumzie mambo fulani ambayo ni changamoto kwetu vijana. Na awali ya yote, ngoja na tualike uwepo wa Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, asante Bwana mwombezi wetu. Tunakushukuru maana umetupatia kibali tena cha kusikia neno lako. Sema nasi, tuelimishe, tuonye na kutukanye. Nina imani Bwana utatutengeneza na utatuweka kwa imara katika neema hii uliyokuja kutupatia kwa mara moja tu. Nina imani itakuwa hivyo kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Leo nataka tuongelee mada au jambo au neno. Leo nataka tuzungumzie kitu kinachohusu vijana. Bwana asifiwe sana. Haya tunayotaka kuyazungumzia kuhusu vijana ni makosa makubwa katika huduma ya ujana. Makosa yetu makubwa kama vijana katika huduma yetu ya ujanani, kwa mabinti, kwa vijana, wavulana na wasichana pia. Haya ni makosa mengi makubwa tunayoyafanya. Nakumbuka siku moja mchungaji mmoja wa mahali hapa ninapoishi aliwahi kuniambia jambo katika hekima yake na busara aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Akaniambia, huduma zenu za ujanani, hasa hasa uchungaji huu wa ujana, una mambo mengi sana na hamtaki kufundishwa, na kwa hiyo tunawaangalia, lakini mwishowe mnakwenda vibaya katika huduma yenu. Katika hekima hiyo ya mchungaji huyo na neema niliyopata siku hiyo kusikia neno hilo, japo ilikuwa si fungulivu sana kwangu kuelewa na sikuelewa zaidi sana undani wa neno lile, lakini kweli ilikuwa ni hekima ya kipekee. Sasa ngoja tusome Biblia yetu. Tutasoma waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 5, tutasoma na aya ya 5. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 aya ya 5, nasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia yangu ni Kiswahili cha Habari Njema. Inasema hivi: kadhalika nyinyi vijana mnapaswa kujiweka chini ya mamlaka ya wazee. Ninyi nyote mnapaswa kuwa na unyenyekevu mpate kutumikiana. Maana maandiko matakatifu yasema, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini wajalia neema wanyenyekevu. Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu huwapinga wenye majivuno, wajalia neema wanyenyekevu. Hapa Petro anatusihi sisi kama vijana. Hapa anapoandika alikuwa tayari ni mzee. Anatuandikia sisi vijana, inapaswa tunyenyekee chini ya wazee, tuwasikilize wazee. Lakini ujana wetu leo hatutaki kusikiliza wazee, kwa sababu tunawaona wazee wengine wanasema ni vizima moto. Tunawaona wazee hawataki tuendelee. Tunaona wazee ni wenye anasa sana. Tunawaona wazee wengi ni wachawi. Tunawaona wazee wengi wana mambo mengi mabaya mabaya. Tunaona wazee wakiharibu kanisa. Tunaona wazee wakifunga huduma za ujana zisiendelee.
Na kwa sababu hiyo tunashindwa namna ya kunyenyekea chini ya wazee. Bwana atusaidie sana, na pia Yesu Kristo atuhurumie. Lakini maandiko inatuambia Mungu huwapinga wenye majivuno, na hapo inatusii sisi vijana tunyenyekee chini ya wazee, tupate kusaidiana, tupate kutumikiana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa katika haya kuna mambo fulani nataka tuyajue sisi kama vijana. Tunakumbuka Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuokoa kila mwenye mwili. Alikuja kukomboa ulimwengu. Alikuja ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini huyu Yesu Kristo hakuonekana na kujulikana kwa watu isipokuwa kuna mtu maalumu aliyewekwa kwa sababu ya kutangaza ujio wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Simaanishi aliwekwa kutabiri kuzaliwa au kuja kwa Yesu Kristo duniani, bali aliwekwa maalum kutangaza ujio wa kazi ya Yesu Kristo, naye alikuwa Yohana Mbatizaji. Biblia inasema Yohana alipokuwa anabatiza aliwaambia kuna mtu ambaye ninyi hamwezi mkamjua, huyo atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Maana alikuwa anafanya ubatizo wa maji. Na kesho yake, Biblia inasema kesho yake akamwona Yesu akasema, tazameni mwana-kondoo wa Mungu haichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na wanafunzi wa Yohana walipomsikia Yohana amemsema Yesu hivyo, wakamfuata Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yohana alitambulisha huduma ya Yesu. Yohana alimtambulisha Yesu kwa watu. Na hivyo kuna watu, kuna huduma yetu kama vijana, au kuna huduma ili iwe huduma, ili huduma ikubalike, ili huduma iendelee, lazima Mungu ameweka mtu maalumu wa kutambulisha huduma hiyo kwa watu. Mungu huenda ameniwekea, amekuwekea, ametuwekea mtu fulani mahali fulani katika huduma fulani au uongozi fulani, na huyo ndiye atakayesema, tazameni kijana huyu, binti huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mjakazi wa Mungu katika huduma fulani. Na hivyo ndivyo tutakavyotambulika katika huduma na kuendelea katika huduma. Bwana asifiwe sana. Haijalishi tuna hudumu na tuna kiwango gani cha nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini twamhitaji mtu kama Yohana kumtambulisha, kutambulisha tulicho nacho. Ndiposa twahitaji unyenyekevu. Ngoja tusome maandiko haya matakatifu juu ya mpenzi wetu na mtume wa Mungu aitwaye Paulo. Nitasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, nitasoma ile aya ya 26 mpaka 28. Biblia yangu inasema, Saulo alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wale wanafunzi, lakini wote walimuogopa, hawakuweza kuamini kwamba yeye amekuwa mfuasi. Hapo Barnaba alikuja akamchukua Saulo akampeleka kwa mitume na kuwaelezea jinsi Saulo alivyomuona Bwana njiani na jinsi Bwana alivyoongea naye. Aliwaambia pia jinsi Saulo alivyokuwa amehubiri bila woga kule Damasko. 28. Basi Saulo alikaa pamoja nao akatembea Yerusalemu yote akihubiri neno la Bwana bila hofu. Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Unamwona hata ndugu Saulo, mtume Saulo hakuwa mtume wala hakuanza utume wake pasipokuwa Barnaba kumtambulisha kwa mitume. Alikuwa tayari amekwisha hubiri Damasko. Alikuwa tayari amewachanganya vichwa watu wa Damasko. Alikuwa tayari amewekewa mikono na Anania. Alikuwa tayari ana ujazo na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini alimuhitaji mtu wa kumtambulisha kwa mitume. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika kazi tunayoifanya, haijalishi una kitu kikubwa cha Mungu, nyenyekea kwa watu watakao kutambulisha kwa watu wengine. Inabidi vijana tukae chini na unyenyekevu wa Mungu. Tukae kunyenyekea chini ya viongozi, chini ya wazee, chini ya wale watu, tukiweka majivuno tulionayo katika ujana. Mimi ninajazwa sana, mimi ninanena kwa lugha, mimi ni mtakatifu, mimi sina dhambi kama hao wachawi. Hawa wazee ni wachawi sana, hatutaki makanisa yao, hawajui kuongoza vizuri, wanazima vijana. Tunaweka sana majivuno mbele, tukijiona sisi kana kwamba Roho Mtakatifu amefunuliwa kwetu na huduma tunayo sisi, lakini tunashindwa kuelewa lazima pawepo Yohana au Barnaba kumtambulisha Saulo. Haleluya! Lazima awepo Yohana aseme, tazameni mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, ndipo Yesu watu wapate kumsikiliza. Inabidi kwanza pawepo Barnaba kumsemea Saulo kwa mitume, ndipo watu waweze kumsikiliza Saulo katika Yerusalemu. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Inabidi tunyenyekee kwanza kwa wale waliotangulia katika huduma hii, wale waliotangulia katika uchungaji, waliotangulia katika uinjilisti, waliotangulia katika ushemasi, waliotangulia katika unabii, katika ukuhani. Tuwasikilize kwanza, watutambulishe kwa watu, ndipo watu watakapotusikiliza. Usijivunie una subscribers nyingi kwenye channel yako. Usijivunie una mafollowers wangapi kwenye Instagram yako. Usiangalie ni wangapi unapata viewers ngapi kwenye Facebook yako au TikTok yako, lakini jua kwanza unahitaji kunyenyekea kama maandiko yalivyosema, vijana nyenyekeeni chini ya wazee. Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Ndugu yangu mpendwa, tunadhani kwamba kwa sababu wazee, kwa sababu wana midhambi, tunadhani kwamba hatuwezi kukaa chini yao kutuongoza. Ngoja nikuambie habari hii katika Biblia. Huenda katika ushuhuda huu tunaweza tukapata neema na kuendeleza huduma yetu ya ujana. Hivi hatuna sababu ya kujiuliza haya maswali? Au kwa nini hatujiulize haya maswali? Kwa nini vijana wengi wanaanza na moto wa Mungu lakini mwisho wanazima? Wanazima kana kwamba wamemwagiwa maji. Kwa nini watu wanaanza vizuri na huduma lakini mwisho wanaitwa vichaa? Na tunadhani ni sawa. Wengine wanaonekana wenye mapepo. Kwa nini hii mambo yanakuwa hivi? Ni kwa sababu hatunyenyekei kwa wale ambao wangetutambulisha. Na Mungu anatuadhibu.
Kwa sababu tayari maandiko haya tunayotumia sisi vijana yametuambia tunyenyekee chini ya wazee. Haleluya! Ngoja nikuambie habari hii, maana leo ninataka tuongee tabia zetu mbaya za kutokunyenyekea, tukijiona sisi ni wema zaidi. Ngoja tuangalie katika habari za unyenyekevu uliomsaidia mtumishi mmoja wa Mungu na kuwa mtumishi mkubwa sana maarufu katika watumishi wengine maarufu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tutamwangalia Daudi alivyonyenyekea chini ya Sauli. Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu, lakini Daudi alinyenyekea chini ya uongozi wa Sauli. Haleluya! Ngoja na tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Nitasoma aya hii ya kwanza, inasema: Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Wewe unajua kuwa mimi nimemkataa kuwa mfalme juu ya Israeli. Sasa jaza pembe yako mafuta uondoke, nitakutuma kwa Yese wa mji wa Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme miongoni mwa wanawe. Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hapa Sauli amekwisha kukataliwa. Hata Samueli alipokuwa akimsihi Bwana kwa sababu ya Sauli, Bwana alisema nimemkataa huyo, lakini nimekwisha kumpata mfalme atakaye miliki Israeli, atakaye ongoza Israeli. Huyu mfalme nimempata, ameupendeza moyo wangu. Lakini huyu mfalme ambaye sisi twamjua, maana ni Daudi, hakuwa tu mfalme. Hata kama Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu, Sauli hakutii sauti ya Mungu. Sauli alikuwa hapaswi na alikuwa si mfalme mbele za Mungu, lakini Bwana Mungu hakumtoa Sauli kwenye kiti cha mfalme mpaka Daudi alipokuwa amejifunza vitu vinavyopaswa yeye kuishi navyo kama mfalme kutoka kwa Sauli. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ngoja tuangalie katika maandiko matakatifu haya mama, ambayo sisi vijana tunadhani kwamba kuwepo na Roho Mtakatifu ndiposa tuwezi tukanyenyekea chini ya uongozi, maana tunadhani wao ni wachawi, tunadhani wao wanatuzima, tunadhani wao si watu wema, na ndiposa tunaharibikiwa. Yule mchungaji akaniambia, hii huduma yenu ya ujana inawaharibu. Na kweli tunaharibikiwa. Vijana wachungaji wasio chini ya uongozi wa wazee wanaharibu kanisa kwa misingi, wanadhani ni Roho Mtakatifu, kumbe hata pepo zinawatumia vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu linatusii vijana kunyenyekea chini ya wazee. Na unapokataa kunyenyekea chini ya uongozi wa wazee, lazima utakuwa umeasi neno la Bwana. Bwana Mungu atusaidie sana. Ngoja tusome hii Samueli sura ile ya 16, nitaanza aya ya 14, nitamalizia na 19. Biblia inasema hivi: baadaye roho ya Mwenyezi Mungu ilimwacha Sauli, na roho mwovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamsumbua. Ndipo watumishi wake Sauli wakamwambia, tunajua kwamba roho mwovu kutoka kwa Mungu anakusumbua. Sasa Bwana wetu, amuru watumishi wako wanaokutumikia wamtafute mtu mwenye ufundi wa kupiga kinubi, na huyo roho mwovu kutoka kwa Mungu atakapokujia, mtu huyo atapiga kinubi, nawe utapata nafuu. 17.
Sauli akawaambia watumishi wake, nitafuteni mtu huyo anayeweza kupiga kinubi vizuri, mniletee. Kijana mmoja miongoni mwa watumishi akasema, nimemuona kijana mmoja wa Yese wa mji wa Bethlehemu. Kijana huyo ana ujuzi wa kupiga kinubi. Huyo kijana ni shujaa, hodari wa kupiga vitani, ana busara katika kusema na mwenye umbo zuri. Mwenyezi Mungu yu pamoja naye. 19. Hivyo Sauli alituma ujumbe kwa Yese na kusema, nitumie mwanao Daudi ambaye anachunga kondoo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unakuta Mungu alichokifanya kwa Sauli, alitoa yule roho ambaye Sauli alipata pale alipomiminwa mafuta na Samueli. Yule roho akaondoka na roho mwovu akamwingia Sauli. Ndiyo ilipokuwa access, ilichokuwa sababu, ndiyo njia ya Daudi kuingia ikulu, ndiyo njia ya Daudi kufika kuonana na Sauli. Kwa nini sasa Daudi alionana na Sauli? Je, ilikuwa kwa sababu ya kupiga kinanda tu? Si kweli. Daudi baada ya kuingia pale kukaa na Sauli na baada ya vita ya Daudi na Goliathi, kuna jambo fulani lilitokea, na hili ndilo nataka tujue sisi vijana. Endapo hata mchungaji ana makosa kiasi gani, endapo hata wachungaji viongozi wetu katika huduma wamekosea kiasi gani, endapo hata Bwana amewaacha, lakini kama hawajatolewa katika uongozi na Bwana, kuna sababu huenda Mungu amewaweka kutufundisha kitu fulani, kwa sababu hauwezi ukawa tu kiongozi kama hakuna kiongozi aliyekutangulisha kwenye uongozi. Ndiyo maana hapa Sauli ilibidi kwanza hawekwe na Mungu na roho mbaya amwingie, ili iwe access ya mwana wa Yese kukanyaga ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiendelea na maandiko haya matakatifu katika Samueli wa kwanza sura ya 18 na aya yake ya 2 na ya 5, Biblia inasema, tangu siku hiyo Sauli akamchukua Daudi nyumbani kwake, asimruhusu kurudi nyumbani kwa baba yake. 5. Kokote Daudi alikotumwa na Sauli, Daudi alifanikiwa. Hivyo Sauli akamfanya kuwa mkuu wa jeshi lake. Jambo hilo lilifurahisha watu wote, hata watumishi wa Sauli. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unakuta baada ya kuchukuliwa, aliposhinda vita ya yule Mfilisti, akachukuliwa na Sauli kuwekwa ikulu. Sasa si tena mpiga tu kinanda na kurudia nyumbani kuchunga kondoo. Amewekwa sasa kukaa pale nyumbani sasa kwa Sauli, akiwa mtumishi wa Sauli. Ndipo sasa Biblia inasema Sauli akawa anamtuma Daudi, nenda huku, Daudi anafanikiwa, fanya hivi, anafanikiwa, pigana nao, anafanikiwa. Akamfanya kuwa mkuu wa majeshi. Haleluya! Daudi akawa mkuu wa majeshi na watu wote wakafurahia. Kwa hiyo Daudi akaanza kuwa trained. Daudi akaanza kuwa kufundishwa, kuelimishwa namna anaweza kakaa na jeshi, kuongoza jeshi vitani. Na hapo Sauli ndipo alipomweka hapo, watu wote wakafurahiwa. Lakini kumbuka, Bwana alimkataa huyu huyu Sauli ambaye ndiye kiongozi wa Daudi. Bwana alimkataa Sauli akamchagua Daudi, akamweka Daudi kuwa mfalme.
Machoni pa Bwana Daudi ni mfalme, si Sauli tena. Lakini huyu mfalme aliyechaguliwa anafundishwa na aliyekataliwa. Haleluya! Mfalme aliyechaguliwa yuko chini ya mtu ambaye amekataliwa, na huyu ambaye amekataliwa ndiye kiongozi anayemfundisha, anayemwelekeza, anayemtuma aliyechaguliwa. Wala Biblia haijasema Daudi alifanya vita na Sauli, japo kuwa Sauli alifanya vita na Daudi, lakini Daudi halimheshimu Sauli mpaka toni ya mwisho ya Sauli, mpaka vita ya mwisho. Sauli ameuawa, Daudi ilibidi achukue mifupa ya Sauli kule ambako ilikuwa imepelekwa kurudisha nyumbani. Kwa sababu gani? Alitii mzee wake Sauli, alitii kiongozi wake Sauli. Na hapo ndipo neema ya Bwana inazidi kudhihirika, kwa sababu Daudi ni mnyenyekevu kwa kiongozi wake. Kwa hiyo sisi kama vijana hatutaweza huduma hii ya kiroho tusipokuwa na moyo wa Daudi, tusipokubali kufundishwa, kunyenyekea, kutumwa na wazee, hata kama ni wazinzi, hata kama ni wachawi, hata kama ni wanafiki. Endapo wanatutuma kwa shughuli ya roho, kwa shughuli ya Bwana, tufanye na Bwana atatufanikishia. Maana aliyekuwa anasababisha Daudi kufanikiwa na kutumwa na Sauli ni Mungu. Ndiposa hata Sauli alipomweka kuwa kiongozi wa wanajeshi wenzake hawakumkataa Daudi. Kwa hiyo kama mchungaji anakutuma katika Injili, kama mchungaji anakuwekea sehemu fulani, hata kama ni mchawi, kwa jinsi utakavyofanya huduma hiyo ya kiroho, watu wote kanisani watakupenda wewe na watu wote watatambua na Roho wa Mungu. Lakini hata kama ubishi baina yako na baraza, hata kama baraza litakuchukia kiasi gani, Bwana anajua kile unachopitia, na Bwana lazima atakuweka katika nguvu. Haleluya! Lakini sisi tunainuka, tunaanza ugomvi na wazee kwa sababu wametunyanyasa mahali. Lakini huyu Daudi aliponyanyaswa hakufanya ugomvi na mzee wake Sauli. Vijana wenzangu, tunyenyekee chini ya uongozi wa wazee. Mungu hapendi wa wenye majivuno. Mungu hawataki watu wenye kujivuna. Usijivunie Roho Mtakatifu na nguvu na upako ulionao wa kuponya, kuombea watu na kupona. Maana nasikia vijana tunadiriki kusema kanisa lina nguvu, sisi tunaombea watu wanapona, sisi tunaombea watu wanapokea Roho Mtakatifu, sisi tunabatiza watu wanapata ujazo wa Roho, sisi tunafanya hivi, sisi tunanena kwa lugha, sisi. Na kuambia wewe kijana, Mungu hataki majivuno, bali neema yake ni juu ya watu wenye kunyenyekea. Anawapatia neema wanyenyekevu. Haleluya! Daudi alipata neema kwa sababu ya kunyenyekea, si kwa sababu tu alichaguliwa, maana hata Sauli halikuwa amechaguliwa. Haleluya! Sauli alipoteza punda wake, punda wa baba yake, wakaanza kumtafuta na ndipo alikutana na Samueli, maana Bwana alikuwa amekusudia Sauli akutane na Samueli, lakini alipokataliwa kwa sababu hakunyenyekea mbele za Bwana. Daudi alinyenyekea kwa bwana wake Sauli, akanyenyekea kwa Bwana wa mabwana ambaye ni Mungu. Tunyenyekee vijana. Kuna mambo mengi tutayaongelea katika huduma ya vijana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ngoja leo tukomee hapa, halafu tutaangalia mambo mengine katika huduma yanayotakiwa kufanyika katika huduma, jinsi huduma inavyoanza, jinsi inavyoanza huduma inavyoanza na jinsi ambavyo tunatakiwa kukaa kwa kulelewa. Maana huduma inavyoanza lazima kuwe mtu atakaye kuongoza, kuwe mtu atakaye kulea. Ndio maana Daudi anatumwa na Sauli. Daudi anaelekezwa katika huduma ya uongozi wa huduma ya uongozi au ya ufalme wa Israeli. Ilibidi akae kuongozwa na mfalme, kutumwa na mfalme. Hata hivyo rohoni, tutaangalia huduma lazima iwe inalelewa, na inalelewaje katika misingi ya kiroho. Tuna watu waliolelewa huduma zao, tutaangalia hao watu. Lakini kumbuka, tulianza kusema twabidi kutambulishwa, twabidi kutambulishwa. Yesu alitambulishwa, hata Paulo alitambulishwa, ni wengi walitambulishwa. Haleluya! Ni wengi walitambulishwa kwa sababu ya unyenyekevu wao chini ya uongozi ya wale watu wanaowatambulisha. Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nasi vijana. Tunachapa kazi na tuzidi kuchapa kazi, lakini isiwe sababu ya kudharau wazee wetu waliotangulia katika huduma. Ngoja na tuombe. Na kushukuru Mtakatifu Yesu kwa sababu ya neema yako tena siku ya leo. Neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Nina imani utazidi kuzungumza nasi. Utubariki kwa kipindi hiki cha kwanza, hata kipindi cha pili, kwa sababu ya huduma ya ujana utazidi kutubariki. Nina imani Bwana, wewe mwenyewe utakuwa pamoja nasi, kiongozi wetu, nikiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wetu azidi kuwa pamoja nao. Tunabarikiwa sana na wewe kukomenti na kutuambia nini tufanye. Pia tunabarikiwa sana na wewe kutuma ujumbe huu kwa watu wengine wapate kubarikiwa. Nawe ni mhubiri pamoja nasi kwa maombi, kwa kusambaza ujumbe wa Bwana pamoja. Nawe ni mhubiri pamoja nasi, nasi tunabarikiwa kwa jambo hilo. Mungu azidi kukubariki wewe pamoja na familia yako, hata kuchukua muda wako wa kutazama yale Bwana anayonena na kusikiliza neno la Bwana. Mungu hata kupungukia. Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nawe, izidi kudumu na katika maisha yako. Tutazidi siku nyingine. Bado kuna kipindi cha pili katika huduma ya ujana kitakuwa, kwa sababu muda ni mchache, mambo ni mengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tutazidi siku nyingine, tuzidi kuombeana. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi sote daima milele. Amina.